Na mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi ni Kipaji wa Matukio Daima, na leo hii kwamba tunao vipaji wawili eh? Vipaji wawili, moja ya kipaji mtarajiwa na moja ya kipaji mzoefu. Kipaji mtarajiwa kwamba yeye ni mmoja kati ya ambaye siku za usoni basi atakwenda kushika maiki, lakini kipaji mzoefu unamuona tu mzee mbobezi amekuja safi kabisa kwamba huyu ndio kipaji mzoefu, yeye amekuwa akibuni vitu vingi vingi. Na mimi naitwa Francis Godwin.
Harriet Mola, na tupo na vipaji wetu wawili kama unavyoona, tume balance gender leo, si ndivyo?
Yeah.
Mvalishaji na mwanachuo ambaye ni mwanahabari.
Na mwanahabari Yeah. Mtazamaji, na kaka unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Francis, ila kwa jina la sanaa natumia Kisumu Dunia.
Wa jina
Kisumu. Na akina Francis hawajawahi kuferi. Wategemea utaferi?
Hapana, siwezi.
Kisumu Dunia.
Joto?
Joto liko safi, limebalance.
Joto imebalance kwa sababu imekaa katikati.
Mm. Mm.
Kisumu Dunia kwamba tunataka kuweza kuanza nawe uweze kutuambia wewe ni nani na unafanya shughuli gani, na kisha dada yetu kipaji mwanataaluma atapata kuweza kuuliza maswali. Karibu.
Na, asante. Kisumu Dunia ni stylist. Kisumu Dunia pia ni mwigizaji, anafanya sanaa. Mbali na yote pia ni photogenic.
Yeah.
Yeah, stylish.
Labda niulize kwenye swala la photogenic hapo ungeweza kulifafanua vizuri ili wengine waweze kulielewa vizuri.
Yeah. Photogenic ni mtu ambaye tuseme ni ana mechi sana kwenye picha. Ni mtu ambaye ni kama ni type of model, lakini ni kwa upande wa picha, ana base na picha tu.
Mm. Mm.
Location anapiga picha, nguo za ubunifu ni.
Ni picha za aina ya mavazi au picha za aina zozote?
Photogenic haiangalii mavazi.
Mm.
Photogenic ni sehemu yoyote tu, mradi tu picha ikubali. Ya picha inavyotaka mazingira yenyewe.
Aha. Aha, okay. Lakini pia mbali na photogenic ulisema kwamba upo kwenye style. Ya kwamba labda niulize ushai kumvalisha mtu gani au msanii gani? Ya hivyo.
Na kwenye upande wa stylist kwamba kuna video moja hivi ya mwisho hapa ameifanya Mr.
Mm.
T-Touch featuring Moni wa Central Zone, inaitwa Mwanzo Mwisho.
Mm.
Yani mhusika mle ndani kwenye masuala ya stylist.
Mm.
Pia nafikiri kuna bidada mmoja anaitwa Amber Rutty.
Amber Rutty.
Ya mimi ndo official stylist wake.
Mm.
Kwa hivyo wewe ndio umemfundisha na tabia pia.
Amber Rutty.
Hapana.
Tumekubali Amber Rutty tunamvalisha, lakini kuna zile nguo sasa zile anazovaa zile ndo design zile.
Mm.
Yeah.
Zile zile.
Yeah.
Kwa hiyo zile zinaishia hapa na hapa, zote zile za kwako.
Si unajua kwa sababu ujue nguo inaangalia na sehemu, hauwezi kuwa iko swimming pool alafu.
Kwa hivi wewe, yani kwamba wewe unamzungumzia Amber Rutty.
Yeah. Yeah.
Amber Rutty huyu?
Yes.
Huyu Amber Rutty huyu ambaye alikuwa na ile skendo.
Yeah.
Wewe ndio ambaye kila kitu kwake.
Yeah, kuna upande wa mavazi lakini.
Kwa hivi vivazi vifupi fupi hivi vya Amber Rutty kwamba wewe ndio unayehusika.
Ukiongelea kumvalisha star ama mtu yoyote, tunaanzia nguo ya ndani. Ndio
Mm.
Ndio huyu anamaliza kila kitu.
tunakuja ya nje. Kwa hiyo
Eh? Si ndio hivyo?
Mm.
Kwa sababu ujue sometimes anaweza kaa yuko swimming pool ujue sasa lazima.
Eh?
Anaweza kaa yuko
Mtazamaji,
Kwa hiyo ina maana na yale mavazi ambayo unamvalisha wewe naye anayafiki au pale kunakuwa kuna makubaliano katika uvalishaji?
Yani kitendo mpaka anakuamini wewe, anakupa ile pale, ina maana wewe ndio kila kitu.
Mm.
Wewe ndio unaamua wewe, leo ni interview, vaa hivi, hapa pana show utavaa hivi, hapa tuna shoot video unavaa hivi.
Mm. Labda kaka niulize kitu katika masuala ya mavazi, huwa unaangalia kitu gani hadi unasema kwamba huyu mtu kwamba ili vazi linampendeza?
Na kwanza unamwangalia kwanza mwenyewe alivyo, kuanzia rangi, muonekano wake, alafu pia hilo vazi analivaa sehemu gani.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, anaweza kaenda kwenye event.
Mhm.
mfano labda mimi hapa kwa rangi yangu hii nahitaji vazi la aina gani? Lakini pia Harriet huyo uliokaa naye jinsi alivyo anahitaji vazi la aina gani? La Amber Rutty ama vazi gani?
Kuhusu swala lako kwanza wewe, ndugu mtangazaji, kwamba kutokana na rangi yako wewe hutakiwi kuvaa nguo za kung'aa, inabidi tu nguo fulani ambazo zimebalance color.
Hazitakiwi kung'aa sana kwa sababu zitaboa. Hapa bibie nini rangi imebalance. Huyu bwana nikiwa namvalisha mimi nda enjoy sana kwa sababu hii rangi haikatai nguo.
Utamvalisha kama za Amber Rutty.
Inategemea anataka ende wapi. Kama ni swimming tutacheza mavazi yetu yale. Labda kama kanisani nitakwambia twende hivi.
Mm.
Unafahamu kwamba wewe mke wa mtu?
Yeye anivalisha nguo. Anivalisha nguo.
Eh?
Mm.
Na mimi na base na nguo tu mengine.
Mengine umeacha.
Wewe kwamba wewe siku ya kwanza kabisa ambapo umepata mteja wako mkubwa ndio Amber Rutty, kwamba anasema uweze kumdesignia nguo mbalimbali, na bila shaka kwamba wewe una design nguo zote, yani anakuja kama alivyozaliwa.
Yes. Hapana. Hapana, anakuja yeye na mavazi yake tu.
Yani anakujaje?
Anaweka oda mezani.
Sasa unajuaje kwamba nguo hii inamfaa hapa, hii inamfaa hapa, vipimo na nini?
Si vipimo, vipimo vinaonyesha, nampima tu bwana huyu.
Na siku ile, siku ya kwanza kabisa ambapo ndio mtu wake ambao anahusika na masuala ya mavazi, siku ya kwanza kabisa ile video ilivyotikisa katika mitandao, na polisi wakawa wanasema kwamba anamtafuta anafanya nini. Wewe lo ilikuweje? Yani kwamba ulikuwa unategemea kwamba baada ya yeye wewe utahusika?
Hapana, kwa sababu kwanza Amber Rutty nilijuana naye kabla ya ile, yani ilikuwa ile scandal ilivyotokea, ile video ndio nilikuja kumjua pale sasa, kwa sababu mi kabla ya hapo nilikuwa namvalisha mwanadada wa Stara Sajuki. Alikuwa anafanya TV moja inaitwa Sibuka TV.
Mm.
Ya mimi ndo nilikuwa na design mavazi, alikuwa yeye na dada wawili, wako dada wawili, alikuwa na mwanaume mmoja.
Mm.
Kwa mimi nilikuwa nahusika. Sasa kuna siku Amber Rutty alikuja kufanya interview akiwepo na mwenzie David, wakuja kutambulisha nyimbo pale. Sasa Amber Rutty alipenda nani alivyovaa Wastara.
Mm.
Wastara nani kakuvalisha, akamuelekeza hivi na hivi. Baada ya kutokea ile scandal alikaa nafikiri ile video zilivyovuma, alikaa nafikiri wiki mbili akani DM. Akanifuata Instagram, bwana Kisumu kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Tukakutana, tukatia deal mezani.
Lakini kuna picha fulani hivi juu, nafikiri kama mawiki yamepita, Amber Rutty alitupia Insta amevaa kama kihindi hivi. Na ilo vazi ulimvalisha wewe?
Yes.
Aha, okay.
Changamoto zikoje katika kuvalisha mabinti hasa wanawake? Maana unaanzia kuanzia nguo ya ndani, unaanza kumpima, unaanza kufanya naye kazi kuanzia siku ya kwanza, unashinda naye pale, una fit nguo haijakaa vizuri, unashona tena, unarudia, unabana.
Mm.
Changamoto zikoje?
Na hasa ukizingatia mwenyewe hujaoa na unachumbia muda mrefu upati.
Changamoto zikoje? Changamoto hizo pale unavyomshika, unapima na nini?
Unajua mimi nashukuru Mungu ninapokuwa nafanya kazi zangu huwa na focus sana kwenye kazi yangu. Ila changamoto labda inakuja kwa labda unakuta ukiwa unafanya kazi na mtu ambaye ana mtu wake, inakuwa shughuli sana kwa sababu mtu mwenye mtu wake.
Mm.
Kwamba inakuwaje?
Kwa mfano kama unakuta, mfano kama unafanya kazi na Amber Rutty, si ndio? Labda mna shoot.
Mm.
Sasa huwezi ukamvalisha tu mavazi labda wakati mpo location. Sisi tunapoingia location lazima kuwe kuna sehemu ile ya faragha ile.
Mm.
Kwamba wewe saizi unavaa nguo hii hapa. Vaa hivi, vaa hivi. Sasa unakuta na mwenyewe anakuwa anataka aje sasa mwenye mtu wake. Ah bwana, no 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 Kisumu.
Kwani kuna ubaya gani akiwepo?
Ah sasa no, pale tuko kazini.
Nguo hazivaliziki. Hazivaliki.
Kwanza tuko kazini uje. Sasa kama kutakuwa kuna washauri wawili tunakuwa tuna fail.
Mm.
Lakini wewe hujawahi kujikuta unakaa katika ushawishi kutokana na mwanamke jinsi alivyo, alivyomvua nguo kuanzia juu mpaka chini, au yeye mwanamke mwenyewe akuja kwenye ushawishi kwako? Je, utana nazo hizo?
Kwa maana yani ukiwa na test zile nguo nini, suruali wewe inakaa vizuri tu.
Maana unamgusa mwili
Changamoto hiyo inatokea.
Hakuna milima milima kwenye suruali.
Changamoto inatokea.
Changamoto inatokea. Imenikuta mara moja tu.
Ishaiota milima mara ngapi kwenye mwili wako?
Hiyo ilikuwa mara moja nafikiri, kama kuna dada mmoja anaitwa Haitham Kim.
Mm.
Tulikuwa tunapiga nyimbo moja inaitwa Playboy.
Kwa ile umbo lake ndio likuchanganya.
Ilikuwa shida, sema ile tulikuwa tunafanyia ufukweni.
Ulimaliza kuna nini kumshusha?
Tulikuwa tunafanyia ufukweni, sasa alikuwa anajiachia mno, sema hivyo tu.
Na labda niulize, tukija kwenye masuala ya malipo, kwa sababu kumvalisha mtu lazima kunakuwa na malipo. Pale malipo huwa yanakuwaje? Yaani anakulipa ndo unaenda kumtafutia vazi, au wewe unamletea vazi, kama akilipenda hilo vazi ndo unamlipa, ndo anakulipa?
Amna, ujue inategemeana unafanya kazi na mtu gani au msanii gani.
Mm. Mm.
Ujue kuna msanii mwingine au mtu mwingine ukipata oda yake mezani unaweza ukifanya hata bure kama una capital, kwa sababu unaangalia na kusogeza wapi.
Mm.
Lakini kuna msanii mwingine una kwa maslahi tu.
Mm. Kwa hiyo ina maana anakuletea kabisa oda pale.
Kwa sababu si mna make deal, labda mtu anakuambia na video yangu inashutiwa siku fulani, muda fulani inahitaji univalishe.
Yani mm. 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 Mm.
Kwa hiyo naomba location itakuwepo wapi, anashuti nani, unajua?
Mm.
Hasa mfano unakuta msanii mkubwa.
Mm.
Yaani kitendo cha yeye kushuti tu na wewe video tayari anakupush sehemu unafika sasa.
Mm.
Saa nyingine ina
Sasa kwamba kuna taarifa kwamba nyie ambao mnahusika na masuala ya mavazi
Mm.
kwamba ndio ambao mnaongoza zaidi kutembea na mastaa. Star gani wewe ambao umewahi kutembea nayo toka umeanza kazi hii kwamba unajivunia kwamba na mimi sasa star kwa sababu nimetembea na star?
Kabla swali hili hujanijibu, naomba niongeze swali hapo hapo. Watu wengi madesigner wa kiume au mastylist wa kiume wana skendo za ushoga.
Mm. Mm.
Wengi ni mashoga.
Yeah.
Na hasa wewe hujaingia kwenye skendo ipi ya kutembea na mtu ama skendo ya ushoga? Na kwa nini unapenda tabia za ushoga? Kwa sababu unakaa na wanawake sana.
Na kwa nini yaani kwamba ushoga na kutembea na mke wa mtu unapenda ipi?
Na nacho hamna, mimi unajua ninachoshukuru Mwenyezi Mungu.
Sema tu.
Mm.
Sijawahi kuingia kwenye skendo aina yoyote.
Hata nani, hata ushoga?
Hapana, hapana.
Na haujawahi kutoka na mtu yoyote?
Hata kutembea na mke wa mtu? Ah, unatuangusha wewe.
No, yani maneno ya hapa na pale tu ile labda kwa sababu sijawahi kukutwa na hivyo labda kutembea na mke wa mtu.
Mm. Mm.
Ila ile kudili na mwanamke wa mtu labda location muda mrefu. Alafu
Location ya muda mrefu mpaka saa ngapi? Saa ngapi mpaka saa ngapi yani? Mnalala huko kwao?
kuna muda na itikadi simu yani saa 9 labda saa ngapi unakuta labda tuko unakuta na cameraman, director labda.
Usiku. Mpo wawili tu. Yaani wewe katika maisha yako haujawahi kuwa na superstar yoyote wa kike ambaye unatembea naye, ambaye yani kila anakoenda mpo naye
Hapana.
mnajiambaruti.
Tunakwenda kuhitimisha
Kaka.
Mchokozi.
mtazamaji wa Matukio Daima TV, lakini hebu tuambie issue ya ushoga hii ndio imekuwa kubwa sana, inafanya hata vijana wengi wanabuni, wanapenda hizo vitu, lakini hawapendi kujiingiza kwa sababu ya kuogopa kujiingiza katika swala la ushoga.
Mm.
Ni wale wakubwa ndio wanaingiza nyinyi kwenye ushoga, wale ambao wenye makampuni, au ni nyinyi wenyewe kwa sababu mnashinda na wanawake mnajikuta mnajiingiza huko, ama nini ambacho mkikaa na wale ambao sasa ni mastylist wenzenu, madesigner, wanawaambia kinachofanya kwenye ushoga?
Mm. Mm.
Na kwa sababu ukishakuwa unafanya hiyo kazi kuna wewe mwenyewe unaona ujue. Ipo hivi ujue ushoga ni mazingira yanawaathiri watu.
Yapi?
Aina zote, mazingira aina yote. Kuanzia labda unakuta kuna sio tu kwenye tasnia. Unakuta labda kuna mtu mwingine alikuwa anasoma huko shuleni maboarding wapi, unajua. Sasa yale mazingira ya kule yanakuwa yamewaathiri sana. Sasa kwa upande wetu sisi labda ma stylish uje kushinda pia na kufanya kazi sana na wanawake muda mrefu, kuna baadhi ya kisaikolojia unakupa una
Kwa tamani na ukajaribu yale mambo.
Achana naye. Sasa mimi na swali hili litawahusu wote watatu.
Mm.
Wote watatu swali moja.
Na watatu. Mm.
Umeniambia kwamba wewe ndio mbunifu. Kwa nini siku za hivi umemwona Eliot?
Yes.
Umejiona wewe mwenyewe?
Yes.
Umemwona hapa? Mimi umeniona?
Ndio.
Tofauti kati ya mimi na nyinyi ni ipi ambayo nani wa kwanza kujibu?
Naomba nijibu. Kwenye kuanzia umri, mavazi na muonekano. Tuna tofauti kati ya sisi na wewe.
Ehe.
Hicho hicho tena.
Yaani mtu akija hapa kwamba bwana nyie hapa mpo watatu.
Mm.
Mpo watatu hapa. Mpo pamoja, utamwambiaje?
Yeah.
Ah, ushajibu, ushamaliza. Haya, jibu lako linatafutiwa jibu. Ehe.
Mrudia tena hapo.
Hapa mpo wanne hapa.
Mm.
Mpo pamoja?
Ndio.
Kwa nini?
Tupo kwenye interview.
Ehe, dada.
Ndio tuko pamoja. Yani
Mimi naona mtazamaji kwamba hawa hatupo nao pamoja, pamoja na kwamba tulikuwa na mgeni lakini hatupo pamoja. Ukiangalia hawa mtazamaji kwamba utaona tofauti kati ya mimi na wao.
mm.
Kwamba wapo ambao wanaamini kabisa. Wapo ambao wanaamini kabisa ili aweze kuonekana kijana, ili aweze kuonekana mtanashati, aweze kuonekana mwanamke mrembo ama binti mrembo, lazima awe na kitu kimoja tofauti. Sasa ukiangalia hao kwenye magoti wote wamechanika. Mtazamaji, hadi kufikia hapa tumefika mwisho. Asante sana Mount Royal Villa Hotel ambao wao wanatuwezesha. Mimi naitwa Francis Godi.
Jessica Peter.
Kisumu Dunia.
Harriet Mola, asante.
Asante.